Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, mada ninayoiweka mbele yetu, Qur'ani ni muujiza wa miujiza, ni muujiza wa milele na milele. Muujiza huu unakuwa ni muujiza uliokuwa mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko miujiza yake yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muujiza huu unakuwa ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muujiza huu unakuwa ni muujiza wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mwahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Muujiza huu unakuwa uko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Muujiza huu haupitwi na wakati wala muda wala zama wala watu wala mahali. Wakati wowote ule na muda wowote ule na zama zozote zile na mahali momote pale patakapokuja katika dunia, itaikuta ile Qur'ani ilikwisha fika zamani, ikawa inawasubiri tu wale watu wa wakati ule na muda ule na zama zile, na zile zama na ule wakati na ule muda ufike katika dunia, ili Qur'ani ipate kwenda nao sambamba katika dunia. Ni kitabu ambacho kinakuwa kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Watukufu wa Islam, kwanza hili neno Qur'ani maana yake ni nini? Neno Qur'ani kilugha linatokana na neno qaraa, na neno hili qaraa lina maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni kusoma na maana ya pili ni kuweka pamoja au kukusanya pamoja. Tukilichukua lile neno Qur'ani katika maana yake ya kwanza, kwamba maana yake ni kusoma, basi maana yake kitabu hiki Al-Qur'anu Kinakuwa ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kinachosomwa sana kuliko kitabu kingine chochote kile. Qur'ani ni kitabu ambacho kinachosomwa sana ndani ya ulimwengu huu kuliko kitabu kingine chochote kile. Vitabu vingine vyote vilivyomo ndani ya ulimwengu huu, mtu amekisoma sana au amevisoma sana vitabu hivyo, itakuwa ni mara mbili au mara tatu, na baada ya hapo atakuwa hana haja nacho tena kitabu hicho kukisoma. Kwa sababu gani? Kinakuwa kile kitabu kimemchosha yule msomaji katika kukisoma kwake. Qur'ani haina kitu kama hicho, haina hali kama hiyo. Ukimuuliza mtu mwenye umri wa miaka 10 mpaka miaka 100 ya kwamba wewe Qur'ani umeisoma mara ngapi, hawezi kukuambia. Kwa sababu gani? Akianza mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika tena mwisho anaanza tena mwanzo. Ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Na hapa ndipo unapoanzia muujiza wa Qur'ani, na ndipo mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokitofautisha kitabu hiki na vitabu vingine vyote vilivyomo ndani ya ulimwengu huu, pamoja na vile ambavyo vinavyosadikiwa ya kwamba navyo pia vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokitofautisha kitabu hiki na vitabu vingine vyote, na hapa ndipo mahali ambapo unapoanzia muujiza wa Qur'ani. Ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake. Hapa ndipo tunapoweza kupata fadhila za Qur'ani, rehma za Qur'ani, baraka za Qur'ani, thawabu za Qur'ani. Kitabu hiki kingekuwa na hali kama vilivyokuwa vitabu vingine, kwamba kinamchosha yule msomaji katika kukisoma kwake kitabu hiki, zile baraka za Qur'ani, fadhila za Qur'ani, rehma za Qur'ani, thawabu za Qur'ani tusingelizipata. Leo kikichukua kitabu ambacho cha darasa la kwanza alichokisoma mtu ambaye leo yupo chuo kikuu, ukimpa kitabu hicho ataishia kukifunua funua na kukipindua pindua, atakurejeshea mwenyewe, atakwambia kitabu hiki nilishakisoma toka nilipokuwa darasa la kwanza. Kwa nini hataki tena kukisoma? Kimemchosha katika kukisoma kwake kile kitabu. Qur'ani haina kitu kama hiki, haina hali kama hiyo. Huu ndio muujiza wa Qur'ani. Pili, neno Qur'ani pia litakuwa na maana ya kwamba ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Qur'ani ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu ambacho hakimaliziki kitabu hiki katika kuelezwa kwake. Kusanya tafsiri zote za Qur'ani za mufassirina wote, alafu fungua pale katika Bismillahir Rahmanir Rahim peke yake. Kila mufassirina amepita kivyake katika kuieleza ile Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kitabu ambacho kinaonyesha ya kwamba hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Pia Qur'ani ni kitabu ambacho kiliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Na je, kabla ya kuziumba mbingu na ardhi alikuwa tayari amekwishaanza kuumba? Na ule uumbaji wa mbingu na ardhi ulifanyikaje?
Dr. Maurice Bucaille huyu ni daktari toka chuo kikuu cha Ufaransa. Katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, daktari huyu ameeleza ya kwamba Qur'ani ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwa ufasaha uliokuwa mzuri kabisa, na kwamba je, kabla ya kuumba mbingu na ardhi alikuwa tayari amekwishaanza kuumba? Alikuwa amekwishaumba vitu vingine? Na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyikaje? Dr. Maurice Bucaille huyu ni daktari anatoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa. Katika kitabu chake hiki The Bible, the Quran and Science anasema kwamba ni Qur'ani peke yake ndani ya ulimwengu huu ndiyo iliyoweza kulieleza jambo hili kwa ufasaha uliokuwa mzuri na wa uhakika. Qur'ani imeeleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi katika sura ya 11 surati Hud aya 7, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqa Allahu al-azim. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, katika nyakati sita, katika vipindi sita. Siku sita hizi zinazosemwa na Qur'ani sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24. Siku moja kuwa na saa 24, masaa 12 yakawa mchana na masaa 12 ikawa usiku. Siku sita hizi zinazosemwa na Qur'ani ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Jambo hili siku moja kuwa na saa 24 ndiyo kuwa siku moja, liko hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia. Na hata kama utalichukua jambo hili ukalihamisha ukalipeleka kwenye sayari nyingine, halipo. Kwa mfano, siku 88 za saa 24 za hapa katika sayari yetu inayoitwa dunia, siku 88 za hapa za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo inakuwa ndiyo ya kwanza kutoka katika jua, ndiyo inahesabika huko kwamba ndiyo mwaka mmoja. Siku 88 za hapa ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka katika jua, inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia siku 88, mtu huyu kama angekuwa yupo kwenye Mercury anahesabika ya kwamba sasa hivi ana mwaka mmoja. Siku 225 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, ndiyo inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti ilivyo. Miaka 248, miaka 248 na siku 292 ya katika dunia ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, ndiyo inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi hapa katika dunia miaka 242 na 48 na siku 292, kama mtu huyu angekuwa yuko kwenye Pluto, anahesabika kwamba bwana huyu sasa ndio ana mwaka mmoja. Aliposema kwamba ameziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo lipo nje ya upeo wa akili ya mwanadamu. Na ukiwauliza wanasayansi ya kwamba ulimwengu huu una umri gani, watakwambia mabilioni ya miaka iliyopita. Mangapi? Hawasemi mabilioni ya miaka iliyopita. Huu ndio ukweli wa Qur'ani. Uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku 6. Siku 6 hizi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Msikilize Mwenyezi Mungu anaposema juu ya siku moja ya kwake yeye katika sura ya 22, Surat Al-Hajj aya 47, anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika sayari yenu hii inayoitwa dunia. Miaka 1000 ya kwenu nyinyi ndiyo kama siku moja yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ka alfi sanatin, kama miaka 1000 ya hapa katika dunia kwake yeye ndiyo siku moja yake. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi. Kwa hiyo kesho yaumul kiyama ukiambiwa tunakuhukumu kwenda kukaa motoni siku moja, uelewe siku moja ya akhera ukubwa wake, urefu wake kama miaka 1000 ya hapa, si jambo la mchezo. Lakini Qur'ani inasema kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, wa kana arshuhu ala alma, alikuwa tayari amekwisha umba maji kabla hajaziumba mbingu na ardhi. Qur'ani inasema ya kwamba ilikuwa tayari amekwisha anza kuumba, alikuwa tayari maji amekwisha yaumba, arshi ilikuwa tayari imekwisha umbwa, na ile arshi ilikuwa juu ya maji. Wanasayansi wanauliza kuwauliza wasomi wa Qur'ani, ikiwa kitabu chenu kitakatifu Al-Qur'anul Karim kinasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba ilikuwa tayari amekwisha anza kuumba, maji yalikuwa tayari yamekwisha umbwa, arsh ilikuwa tayari imekwisha umbwa, qalam ilikuwa tayari imekwisha umbwa, lauhin mahfudhi ilikuwa tayari imekwisha umbwa, kursi ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Lakini Qur'ani inasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi hapa, kwamba maji nayo pia yalikuwa tayari yameumbwa. Wanasayansi wanauliza, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Kwa sababu mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa. Na sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, yamekaa juu ya kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari. Na ile sakafu ya bahari imebebwa na ardhi. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama anasema, wa idhal biharu fujirati, bahari zitapasuliwa. Atakachokwenda kupasua pale ni nini? Atapasua ile ocean floor, Ile sakafu ya bahari, na jambo hili tayari alikwisha lifanya katika gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Ile ocean floor ilibomolewa katika tetemeko la ardhi la chini ya bahari la tsunami, ile ocean floor ilibomolewa, maji yalipanda kuja katika eneo la nchi kavu la ardhi. Wanasayansi wanasema ya kwamba katika lile tetemeko la bahari la chini ya bahari la tsunami, ilikuwa ni kiasi cha nusu ya bara moja lilikuwa limefunikwa. Ilikuwa ni gharka iliyokuwa kubwa sana, na hakuna hata nchi moja ambayo ilisalimika na lile tetemeko la chini ya bahari. Watukufu wa Islamu, wale waliokuwa maeneo kama vile Indonesia ambayo ndo walikumbwa, walijaribu kuyakimbia maji watu kwa kutumia motokaa, gari, hawakuweza. Maji yalikuwa yanakwenda kilomita 300 kwa saa. Kwa hiyo hata gari ilipojaribu watu kuyakimbia yale maji, walifunikwa na yale maji. Sasa Qur'ani inaposema ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yamekwisha yaumba, watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu, watu wa physics, watu wa geology, wanawauliza wasomi wa Qur'ani, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani na mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa? Maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika, kama vile unavyofungua bomba, unapofungua mfereji, maji yakatoka yakamwagika, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji yakae juu ya kitu. Ndiyo maana unachukua chombo unayakinga yale maji, ni lazima yakae juu ya kitu. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye friji ya kiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando yanahitaji pia yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji ni hali ya kihewa. Ukiwauliza watu wa chemistry kwamba maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Hewa hizi mbili zikiungana, gesi hizi mbili zikiungana, ndipo kinapopatikana kitu kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya kigesi, gaseous, yanakuwa hayahitaji yale maji kukaa juu ya kitu. Qur'ani imesema kweli. Qur'ani inaposema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba ilikuwa tayari maji yamekwisha umbwa, yale maji yalikuwa katika hali ya kigesi. Ukiwauliza watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu, ilmu lkauniyat ni fani ya kiilmu ya kisayansi inayofuatilia juu ya chanzo cha ulimwengu huu. Ukiwauliza mwanzo wake ulikuwaje, watakwambia mabilioni ya miaka kulikuwa na gesi za aina tofauti tofauti ndizo zilizokuwepo, alafu zile gesi zikaja zikavutana, ndiyo zikatengeneza mada moja, mfano wa kama tofali moja lililokuwa kubwa na lililokuwa gumu. Wanasema kisha ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile mada moja, mlipuko ambao wanasayansi wanauita Big Bang. Ni mlipuko uliokuwa mkubwa ukaibomoa ile mada moja, vikatokea vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti, Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Na katika kuitilia mkazo hoja yao, wanasayansi wanasema ya kwamba ikiwa kama maumbile yote yatakuja kurudishwa nyuma, yatakuja kuwa ni maada moja. Na jambo hili ndiyo jambo ambalo wanalolifuatilia sasa hivi wanasayansi dunia mzima, kwamba inawezekana siku moja maumbile haya yakarudi katika asili yake, yakarudi tena kuwa ni maada moja. Ukiwauliza habari hii nyinyi mmeijua lini, ya kwamba kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, alafu zile gesi zikavutana zikatengeneza maada moja, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, habari hii mmejua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans baada ya kugundua ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni maada moja. 1972. Alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa ukaibomoa ile maada moja, ndiyo yakapatikana maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Na akaja akasema ya kwamba kila kitu kilichokuwa hai kimefanywa kwa maji. Mwaka 1972 ndio wamekuja kujua habari hii. Qur'ani ilipoteremka katika karne ya 7 katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 30, Qur'ani ilisema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona wale waliokufuru wanaopinga ya kwamba eti ulimwengu huu kwamba ulizuka tu wenyewe kwa bahati nasibu, by chance? Hivi wao hawakuona kupitia darubini zao, kupitia satellite zao, hivi wao hawakuona, hawakujua kwamba mbingu na ardhi kwamba zilikuwa ni ratki? Qurani inapozungumza inaihoji akili ya mwanadamu ili akili ya mwanadamu ipate kutafakari juu ya lile analoambiwa. Qurani haitumii nguvu ya hoja, inatumia hoja ya nguvu katika kuihoji akili ya mwanadamu itafakari. Qurani inaiuliza akili ya mwanadamu, je, hivi hamkuona, hamkujua ya kwamba mbingu na ardhi kwamba zilikuwa ni ratki, zilikuwa ni mada moja? Qurani inapotumia neno samawati linakusudia maumbile yote yaliyopo angani, na inapotumia neno ardhi, Qurani inakusudia maumbile yote yaliyopo juu ya mgongo wa ardhi. Qurani ilieleza karne ya 7 ya kwamba maumbile yote yaliyopo angani na maumbile yote yaliyopo ardhini asili yake yalikuwa ni ratki, yalikuwa ni maada moja. Qurani inasema fafatakunahuma, tukayachanisha, tukayanyambua, tukayatenganisha. Katika kutenganishwa mbingu na ardhi, Qurani imetumia msamiati wa neno fataki. Neno fataki, watu wa lugha wanasema adharbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa.
Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa. Daktari huyu ameslimu kwa aya hii. Alipoisoma Qur'ani akaikuta Qur'ani inaeleza ya kwamba mbingu na ardhi kwamba zilikuwa ni ratqi asili yake, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, ndio yakapatikana maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Dr. Maurice ameslimu kwa aya hii. Anasema sote tunafahamu ya kwamba Muhammadi alikuwa hajui kusoma wala kuandika, alikuwa ni ummi. Sote tunafahamu kwamba karne ya 7 yaliposemwa maneno haya, wazungu karne ya 7 wanaita centuries of darkness, kwamba ndiyo karne ya giza la kiilmu, na wanasema karne ya 20 na 21 hii tuliyokuwa nayo ndiyo karne ya mwangaza wa kiilmu, ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Watukufu wa Islamu, karne ya 7 ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Hii karne ya 20 na 21 ni karne ya matumizi, inayatumia yale yaliyosemwa karne ya 7. Katika kipindi ambacho ilikuwa darubini ya kuona mbali wala karibu ilikuwa bado haijavumbuliwa, ilikuwa hakuna satellite, hakuna x-ray, hakuna ultrasound, hakuna kadha, hakuna kadha, vitu vyote vilikuwa bado havijavumbuliwa katika dunia. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa, na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliitangulia darubini ya kwanza katika dunia kwa miaka 1000 na kitu. Na haya yote wanayosema wanasayansi hawawezi wakasema mpaka kwanza kiwepo chombo kinachoitwa darubini. Wafanye tafiti, uchunguzi na majaribio, alafu hayo wanayokuja kuyajua, kuyaona, ndipo wanapoweza kusema. Na yale wanayokuja kuyajua na kuyafahamu na kuyagundua, wakishayajua, wakishayafahamu kupitia darubini zao, wakirudi kwenye Qur'ani wanaikuta Qur'ani ilikwisha sema kwa makarne mengi na kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Watukufu wa Islamu, karne ya 7 ndiyo karne ya science na teknolojia, ndiyo karne ya maarifa, ndiyo karne ya kusoma, ndiyo karne ya ilmu, ndiyo enzi mpya. Mtume sallallahu alayhi wasallama anakuwa yeye ndiye mwanadamu pekee na mtume pekee na nabii pekee aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaletwa katika dunia kuja kuleta mabadiliko sasa katika dunia, kuja kuiingiza dunia, kuuingiza ulimwengu katika millennium mpya, katika new generation ya science na teknolojia. Katika zile aya 5 za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Aljabal al-Hira, katika ghari al-Hira, aya ya kwanza anaambiwa Mtume ikraa, soma. Maana yake anaambiwa hii ndiyo enzi mpya, hii ndiyo millennium mpya, Ndiyo new generation mpya. Hii ni enzi ya kusoma. Hii ndiyo enzi ya science na teknolojia. Iqra, soma. Ule wakati wa kuchukuliwa fimbo na kutupwa chini ikageuka kuwa nyoka umekwisha pita. Ule wakati wa kuchukuliwa mtu akatupwa kwenye moto ukateketeza kuni zote akatoka salama salimini umepita. Hii ni enzi mpya, ni enzi ya sayansi na teknolojia, ni enzi ya kusoma. Iqra, soma. Asome nini? Kinachotakiwa kusomwa hapa mbona hakijatajwa? Qiraa hiki ni kama ilivyokuja katika sura ya 17 Bani Israili aya 13, iqra kitabaka kafa binafsika lyauma alaika hasiba, soma kitabu chako. Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Lakini hapa anachotakiwa kukisoma hakikutajwa, anaambiwa tu kwamba iqra, soma, alafu anaambiwa bismi rabbika alladhi khalaqa, imekuja kwa harfu ya b, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, alladhi, Mola ambaye amejifahamisha, khalaqa, aliyeumba. Ameumba nini? Ameuumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake katika ule ulimwengu, na akaupangilia, akiwemo na yeye mwenyewe mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nini? Hii ni cosmology, ni fani ya kiilmu ya kisayansi inayofuatilia habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulivyofanyika. Na je, ulimwengu huu utakuwa na mwisho? Na kama utakuwa na mwisho, huo mwisho wake utakuwaje? Na je, baada ya maisha haya kutakuja kuwa tena na maisha mengine? Sasa hivi vyuo vikuu vyote duniani vilivyokuwa vikubwa, Stanford, chuo kikuu cha Marekani, miongoni mwa vyuo vikuu vilivyokuwa bora duniani, kimeanzishwa mwaka 1885. Chuo kikuu cha Denmark, Southern Denmark of University, wote wanafuatilia habari ya kiyama, ya kwamba je, hivi ulimwengu huu utakuja kuwa na mwisho, na huo mwisho wake utakuwaje? Na je, baada ya maisha haya kutakuja kuwa na maisha mengine? Profesa Renata Kallosh na Profesa Andrei Linde, hawa wanatoka Stanford, chuo kikuu cha Marekani. Hawa ni wanafizikia. Katika tafiti walizozifanya wamekuja kugundua ya kwamba kutatokea kitu ambacho wamekiita big, big crunch, msaiko uliokuwa mkubwa, kubomolewa bomolewa, kuvunjwa vunjwa, kusagwa sagwa kuliko kwa kukubwa. Wanasema jambo hili litakuja kutokea. Stanford sasa hivi wanazungumza habari hiyo, wanakwambia kitatokea hili jambo, hili litatokea, big crunch itakuja kutokea, na wakasema the universe may be doomed to collapse and disappear. Ulimwengu huu kuna uwezekano uliokuwa mkubwa usioweza kupingika wa kubomolewa bomolewa, wa kuvunjwa vunjwa, wa kusagwa sagwa, wakasema and disappear, na kutoweka.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini katika Qur'an? Katika sura ya 28 Al-Qasas aya 88 anasema kullu shay'in halikun, kila kitu kitakuja kubomolewa bomolewa, kitakuja kuvunjwa vunjwa, kitakuja kuisha. Katika sura ya 55 Surati Rahman aya 26 27 ikasema kullu man alaiha fan, kila kilichopo mbinguni na ardhini kitatoweka. Na wao wametumia maneno hayo hayo mawili, collapse, kuvunjwa vunjwa, and disappear, na kutoweka. Ilimopita Qur'ani mule mule. Hivi wanavyoeleza wao, ilikuwa tayari Qur'ani imekwisha sema kwamba maisha haya, ulimwengu huu kama ulivyokuwa na mwanzo ndivyo utakavyokuwa na mwisho. Na wanasema ya kwamba kutatokea kitu ambacho wao wanakiita singularity, kwamba maumbile yote yatakuja kukusanywa na kubanwa na yatakuja kuwa ni kitu kimoja tu. Jambo hili wanaposema hao wao kuhusu hii singularity si geni kwetu sisi Waislamu. Qur'ani imekishasema wajumia shamsu wal qamar, kwamba jua na mwezi vitakuja kukusanywa pamoja na kubanwa. Jambo hili wao wanaliita singularity, wanasema jambo hili litatokea, na wanasema ikishatokea ile big crunch, ule msagiko uliokuwa mkubwa wa kubomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa maumbile yote, wanasema kitatokea kitu ambacho wanakiita black hole, kwamba mbingu zitakuwa mashimo mashimo na kutakuwa na giza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama tuaduna lawaqi' fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat wa idha al-jibalu nusifat. Bila shaka hayo munayoambiwa hayana budi ya kwamba ni lazima yatatokea. Fa idha nujumu tumisat, pindi nyota zitakapopukutika na kuanguka. Wa idha samau furijat, na pindi mbingu zitakapokuwa mashimo mashimo. Neno furijati ndiyo lililozaa neno farji au farja, ambalo maana yake ni tundu au shimo. Kwa kuwa mbingu zitakuwa zimebomolewa bomolewa, zimevunjwa vunjwa, jua na mwezi vimekusanywa pamoja, itakuwa nyota kubwa iliyokufa wanavyosema wao. Kule angani kutakuwa na mashimo mashimo na kutakuwa na hali ya giza, ndio wanaita black hole. Na Qurani imekwisha sema ya kwamba lile jua litakuja kufa, idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Na hili jambo walilipinga wakakataa, NASA walikataa, wakauliza can the sun explode? Je, ni kweli kwamba jua litakuja kufa, litakuja kulipuka, litakuja kuisha? Mwaka 1980 wakaja wakagundua, wakasema ni kweli.
Baada ya kufanya tafiti, kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA, National Aeronautics and Space Administration, mwanzo wao walisema kwamba jua haliendi, inayokwenda ni dunia tu kwenda kuizunguka lile jua. Na watu mashuleni mulisomeshwa hivyo ya kwamba jua haliendi, inayokwenda ni dunia kwenda kulizunguka jua. Lakini mwaka 1980 walisimama wenyewe kwa miguu yao miwili. Lakini Qur'ani ilikuwa imekwisha sema katika sura ya 36 aya 38 katika surati Yasini karne ya 7, washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Na jua nalo pia linakwenda daima mpaka lifike kituoni pake. Hayo ndiyo matengenezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Wakafanya tafiti mwaka 1980 wakajua ya kwamba jua linakwenda. Walisimama wenyewe kwa miguu yao miwili, wakaitangazia dunia, jamani, ilivyosema Qur'ani karne ya 7 ya kwamba jua linakwenda, jua linakwenda kilomita 200 kwa sekunde, kilomita 12,000 kwa dakika, kilomita 27,000 kwa saa. Jua linapokwenda ndipo linalosababisha vitu vyote vilivyopo angani ndio vikaweza kukokotwa, vikaweza kuzunguka, vikaweza kwenda, na sayari zote zikaweza kwenda kulizunguka jua. Ndiyo inapatikana ile solar system, jua na sayari zake. Na jua linakwenda lenyewe pale, washamsu tajri, na jua nalo linakwenda. Jua linakwenda kutokana na gesi zilizomo mule ndani yake, helium na hydrogen. Gesi hizi ndio uhai wa jua, na zile gesi zimewekwa kwa vipimo maalum. Itafika siku zile gesi zitakwisha. Zikishakwisha zile gesi, idha shamsu kuwirat, jua lenyewe litajikunja. Ndio itakuwa mwanzo na mwisho wa maisha haya ya uhai huu. Sayansi inakubali ya kwamba maisha haya kama yalivyokuwa na mwanzo yatakuja kuwa na mwisho. Watukufu wa Islam, hii ndiyo Qurani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Qurani iliweza kueleza kwa ufasaha kwamba ule uumbaji wa mbingu na ardhi kwamba ulifanyika kwa njia ya mlipuko, na kila kitu kilichokuwa hai kimefanywa kwa maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Na kila kitu kilichokuwa hai tumekifanya kwa maji, tumekiumba kutokana na maji. Hivi wao hawaamini? Toka wamejua habari hii, wamejua mwaka 1972 ndio wamekuja kujua. Qur'ani imeeleza karne ya 7. Sasa pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa iqra, soma, maana yake anafahamishwa ya kwamba ilmu ni moja na chanzo chake ile ilmu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ndani ya ile ilmu ndiyo ilmu imebeba fani nyingi za kiilmu. Ilmu ni moja na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ndani ya ilmu, ndani yake ndiyo kuna fani nyingi za kiilmu.
Ndani yake kuna fiqhi, hii ni fani ya kiilmu, kuna hadithi, kuna tauhidi, kuna sira, kuna tafsir, kuna hisabati, hesabu, kuna geography, ndani yake kuna science, na ile science yenyewe nayo inagawanyika, kuna physics, kuna chemistry, kuna biology, kuna tarehe, history na kadhalika na kadhalika. Fani hizi zote za kiilmu zimebebwa na ile ilmu. Kwa hiyo fani yoyote atakayoichagua mtu kuisomea, ile fani yake impelekee yeye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa ndipo tulipokuja kuigawa, tukasema kuna ilmu dunia na kuna ilmu akhira. Sasa haya yote haya ninayokuja kuyaeleza, ambayo hii habari ya Big Bang, ule mlipuko uliokuwa mkubwa ndiyo chanzo cha kupatikana ulimwengu huu. Hii siyo habari ya akhira, hii ni habari ya dunia, lakini mbona inapatikana ndani ya hicho kitabu kinachosemwa ilmu al-akhira? Hapa sisi ndipo tulipokuja tukaibagua ile ilmu. Ilmu ni moja na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ndani ya ilmu, ndani yake ndiyo kuna fani nyingi za kiilmu. Kwa hiyo fani yoyote ile atakayoichukua mtu kuisomea, ile fani yake impelekee yeye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ile aya ya kwanza anaambiwa iqraa, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani ya ulimwengu, na akavipangilia, akiwemo na yeye mwenyewe mwanadamu. Hii ni nini? Hii ni cosmology, ni ilmu alkauniyat, ni fani ya kiilmu. Sasa hivi anaambiwa hapa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, aliyeumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Anatakiwa sasa hivi aanze kuuchunguza ulimwengu huu kwa kutumia satellite, kwa kutumia madarubini, kwamba chanzo chake kilikuwaje, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyikaje? Katika sura ya 35, Sura Fatir, aya 27, Qur'ani inasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama inna Allaha azizun ghafur. Sadaqa Allahu al-azim. Alam tara anna Allaha anzala minas samaa ma, je, hivi wewe huoni jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoiteremsha mvua kutoka mbinguni, kutoka mawinguni? Hii ni nini? Ni meteorology, ni fani inayofuatilia kuhusu habari ya mvua toka inapoanza kutengenezwa ile mvua mpaka ile mvua inapokuja kunyesha.
Hii ni fani watu wanaisomea, ni meteorology. Qur'ani inawataka watu wasomee fani hii nayo. Anasema fa akhrajna bihi thamaratin, kutokana na mvua hiyo tukaotesha matunda. Ni nini? Ni agriculture, ni kilimo. Qur'ani inawataka watu wasomee fani ya kilimo. Akasema thamaratin mukhtalifan alwanuha, tukaotesha katika hiyo ardhi matunda yaliyokuwa ya rangi tofauti tofauti. Ni nini hii? Hii ni fani ya kiilmu inaitwa horticulturist, kuyasomea yale matunda kwamba tunda fulani lina faida gani katika mwili wa mwanadamu na linafanya kazi gani. Qur'ani inawataka watu hapa wasomee horticulturist. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba mtu akifunga afungue kwa tunda la tende? Kwa nini? Tende ina nini? Hii ni fani ya kiilmu. Wanasayansi Ulaya wamekuja kujua. Mwanzo walimzomea Mtume, wakasema Muhammad ni mjanja, alikuwa anawatengenezea Waarabu wenzake waweze kuexport tende kwa wingi, wafanye biashara huko nchi ya nchi wapate mapesa. Alikuwa anawatengenezea mazingira ya kwamba ukifunga ukifungua, ameanza kutaja tunda la tende. Wamekuja kugundua ya kwamba tende ndiyo tunda pekee katika matunda yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linakuwa tunda hili halihitaji mchakato wa kinywa, halihitaji tende, na wala tende haihitaji mchakato wa tumbo, ile digestive system, mashine ile ya kuchakata chakula, tende haihitaji. Tende ukila linakuwa ni tunda ambalo lenyewe zile hatua zote zinazotakiwa zifanywe na kinywa na tumbo, ile tende tayari imekushajifanya. Kwa hiyo mtu akifunga, akifika masaa 8, ile mashine ya kuchakata chakula, digestive system, inazimwa, haifanyi kazi. Anapokuja kufungua, akifungua kwa tende, kwa kuwa tende haihitaji mchakato wa kinywa wala tumbo, tende inakwenda moja kwa moja, inaingia katika mishipa ya damu na kuanza kazi wakati ule ule. Tende inakuwa kama dripu. Wakati huo huo mtu anachangamka, amekaa huyu karibu masaa 12 hajakula wala hajakunywa, mishipa ya damu na ya maji imesinyaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kufungua anakuwa na furaha mbili. Moja katika furaha hiyo akasema ni ile ya kufungua, anachangamka mtu akifungua kwa tende, na itakwenda ile tende kuwasha ile mashine digestive system, itawashwa, itakuwa ham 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 ham. Ukitia miogo imesagwa, ukitia maboga sasa ndio imesagwa. Lakini ukianza kufungua kwa vitu vingine, ile mashine ilikuwa imezimwa mpaka kuja kuwaka, itakuwa pale sasa unatengeneza magonjwa sasa katika mwili. Wakaja wakaona kwamba Muhammadi amesema kweli, ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya profesa. Watu wanatakiwa wasomewe horticulturist, wayasomee yale matunda. Hii ni fani katika fani za kielimu. Qur'ani ikasema wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sule, na katika milima ipo milima yenye mawe yenye rangi zilizokuwa nyeupe nyeupe zenye mistari ya mawe yaliyokuwa meupe meupe. Mawe haya ni mawe gani? Ndiyo Tanga Stone. Na milima mingine ina mawe yenye rangi nyekundu nyekundu, na milima mingine inakuwa na mawe yenye rangi mchanganyiko mchanganyiko, nyeupe nyeupe na nyekundu nyekundu na rangi nyingine. Mawe haya yanatumika katika samani ya mambo ya ujenzi kwa ajili ya kutomea kwenye ukuta. Inakuja kupigwa msasa, ikipigwa posh, ukiona mwenyewe unapenda. Wagharabibu sude, na kuna milima mingine ina mawe yenye rangi nyeusi. Haya ni makaa ya mawe ambayo yanatumika kwa kazi ya nishati, kuzalisha umeme, kutupatia nishati. Wa minannasi, na miongoni mwa watu, wadawabi, na wanyama, wal an'ami, na wanyama wa kufugwa, mukhtalifun alwanuhu kadhalika. Hii ni fani ya kiilmu kuwasomea watu. Kwa nini watu fulani wanakuwa ni wafupi tu kama walivyokuwa Wachina, wa Korea? Kwa nini watu fulani wanakuwa weupe wao ni weupe unaochanganyika na wekundu? Kwa nini wamekuwa hivyo? Na kwa nini wengine wanakuwa weupe wao haujachanganyika na wekundu? Kwa nini wengine wanakuwa weusi? Kwa nini wengine wanakuwa ni warefu, wapana kama watu wa huko Afrika Magharibi? Hii ni fani inaitwa anthropologisti, watu wanaisomea kuwasomea watu. Wadawabi, na kila kinachotembea juu ya mgongo wa ardhi, wal anami, na wanyama. Ni fani ya kiilmu zoologisti, kuwasomea wale wanyama. Qur'ani inawataka watu wasomee hizo fani. Kwa nini ngamia kwenye jangwa akitembea hazami ile kwato yake, lakini ng'ombe kwenye jangwa akitembea anazama, anakufa? Je, ile kwato yake ngamia imeumbwaje? Ng'ombe imeumbwaje? Hii ni fani ya kiilmu, wanatakiwa watu wasomee. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wanaomuogopa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake ni wale watu wa fani mbalimbali za kiilmu. Tumemuona Dr. Morris ameslimu kwa ile aya moja tu Qur'ani, sura ya 21 Al-Anbiya aya ya 30. Qur'ani inasema, je, hivi hamkuona anna samawati wal ardha, kwamba hakika mbingu na ardhi kanata, zilikuwa ratka, ni maada moja, fafatakuna huma, tukaziachanisha. Katika kuachanishwa limetumika neno fataki, ad-darbatul kubra. Daktari akaslimu pale pale, akasema Muhammad alikuwa hajui kanuni za kifizikia wala za kibiolojia wala za kikemia wala za kihisabati. Mtu kama huyu karne ya 7 alijuaje habari hii ya Big Bang? Akasema hiki ni lazima kiwe ni kitabu cha yule aliyeziumba mbingu na ardhi, na huyu ni lazima awe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akaslim. Watukufu wa Islam, kwa kiasi hiki alichotukadiria leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunasimama hapa insha Allahu Ta'ala. Kesho kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea na darsa letu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.